Wanawake hapa nchini wametakiwa kuwa na maono chanya katika kazi wanazozifanya, ikiwa ni pamoja na kuzitendea haki nafasi wanazopata katika taasisi mbalimbali, kutekeleza majukumu ya serikali, hali itakayofanya kuwa na mabadiliko makubwa katika maisha yao ya kila siku. Hayo yamesemwa na mkaguzi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, mkoa wa Kikodi wa Kahama, Irene Hansi, wakati akiongea na MOHAB TV ofisini kwake, ikiwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani, ambapo kimkoa yameadhimishwa katika kata ya Ulowa, halmashauri ya Ushetu.
Kuwa na maono, kuwa na focus kwa lugha ya kigeni katika majukumu mbalimbali ambayo wanayapewa kuanzia katika ngazi ya familia, lakini pia katika ngazi za uongozi katika maeneo mbalimbali kwa wale ambao ni watumishi. Kikubwa ni kujitambua, kikubwa ni kujiamini, lakini pia pale ambapo wanapata nafasi kuhakikisha kwamba wanazitendea haki zile nafasi kwa umakini na kwa weledi, ili pia itoe nafasi ya kuwapa nafasi zaidi wanawake wengine duniani katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba licha ya hali ya mabadiliko ambayo inaendelea ya kuwainua wanawake siku za hivi karibuni, lakini haibadilishi utaratibu na uhalali kwamba mwanamke ni mlezi wa familia.
Akizungumzia kuhusu mila na desturi kwa wanawake wa kanda ya Ziwa, Hansi amesema mtoto wa kike amekuwa hana faida kwa familia, kwani wamekuwa wakithamini fedha kwa kiasi kikubwa katika kuozesha watoto wa kike katika umri mdogo badala ya kuwapa elimu kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao.
Kuna mila na desturi ambazo zimekuwepo, tamaduni na mapokeo ambayo mengine ni ya kihistoria, ya kutambua kwamba mtoto wa kike ni mtu ambaye anaweza asiwe na faida kwa familia, ataenda kwenye ukoo mwingine, ataolewa na mambo yake yatakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo wazazi ambacho wanatakiwa kukiona ni kwamba pesa ambayo wanaipata kwa kumuozesha mtoto wa kike mapema, kumnyima haki zake za kimsingi kama kupata elimu na kulinganisha na zile mali za haraka haraka watakazopata kama mahali kwenye ng'ombe na fedha. Ni wasisitize tu au ni washauri kwamba kuna mambo mengine mazuri zaidi na makubwa zaidi ya muda mrefu ambayo familia hizi na jamii hizi zinaweza zikayapata kupitia mtoto wa kike watakapompa nafasi ya yeye kuweza kujiendeleza kielimu, kibiashara na mambo mengine makubwa zaidi.